Follow me back.
Mpira la Kijerumani kaka.
Tumekuja kufagia uwanja, mpira umewashinda.
Eh?
Nimetoa 10,000 yangu. Mpira umewashinda. Mimi nishasema nikija taifa. Nishasema. Nikija mimi taifa. Yanga chini kabisa, chini kabisa. Unaingia hapo. Tumekuja kufagia uwanja. Bonanza limeisha, mechi kesho. Bonanza lishaisha. Jogi.
Kwamba mlikuja kufagia uwanja kwa ajili ya nini?
Si kesho kuna sherehe, kesho kuna mpira. Kesho kuna mpira mkubwa kesho. Bonanza na jogging. Leo kuna jogging.
Kesho anasema kuna kupiga kura kesho.
Kura Nini?
Uchaguzi.
Tukishapiga kura tunakuja kwenye mechi.
Ally Kamwe akataka nitulie nyumbani siku nzima mpaka atakayeshinda.
Ally Kamwe mpira hajui, kila siku naongeaga. Ally Kamwe mdogo mpira hajui, atuulize sisi. Kila siku mimi nasema decline of performance. Yanga mpira umeshuka. Lazima mkubali Yanga mpira umeshuka. Bonanza yenu lishaisha. Mshakufa mwili. Na hawarudishi. Bora zirudi zile. Yanga mpira ushashinda, muondoke. Waandishi mje hapa. Tumekuja kufagia nini? Uwanja. Tushasema sisi. Yanga mpira mmeshuka, lazima muelewe. Mechi ya klabu bingwa mnapoteza nyumbani na hamwezi kuchomoa yale magoli tena. Huu msimu ndio mwaka wa shetani kwa Yanga. Huu msimu mwaka wa shetani. Kwenye ligi hii mechi ya tatu anapoteza. Kwenye ligi mechi mbili klabu bingwa anakufa. Kocha yule pale, kocha mkutoa Max. Wewe kocha unamtoa Max, wewe kocha ana akili wewe. Max unamtoa acheze nani? Acheze nani unamtoa Max? Kwa hiyo leo tumekuja kufagia uwanja, mbona ufagio? Tumekuja kufagia uwanja, kesho tucheze mechi. Bonanza lao lishaisha tayari, kesho mechi. Kesho mapema tunagawa na Simba. So alisema kesho siku ya kupiga kura. Tunapiga kura tunajaza uwanja. Hii ndio Simba. Na huu msimu Yanga anamaliza ligi nafasi ya 4, msimu ujao klabu bingwa achezi. Nishasema. Amalizi.
Al Hilal nyinyi mlitoa naye sare pale KMC Complex.
Mechi ya kirafiki ile. Nisikilize vizuri. Linapokuja swala la klabu bingwa, Ibenge mwenyewe kasema Simba sawa na Madrid, ligi kuu inaweza ikaharibu. Ligi kuu inaweza ikaharibu, ila klabu bingwa mechi inamaliza. Leo bonanza lishaisha na leo ndio mtajua kweli Yanga kiwango kimeshuka. Mpira aliopiga leo, kwani kwamba ni mpira aliopiga leo Waarabu. Hawa Waarabu wa Pemba, maana wa Pemba sio Waarabu. Waarabu tunachezaga nao sisi hapa. Hawa wa Pemba leo amepiga mpira physical. Unalijua mpira physical? Mpira physical mnalijua?
Kuna mkono kwa picha.
Mpira physical mnalijua? Zimepigwa mark mind locks. Density pass. Zilikuwa zinapigwa density pass and mass. Hapo mpira uliopigwa leo hapo. Mpira velocity ndio pira uliopigwa leo. Kwa hiyo wanayanga mjitathmini, timu yenu ishashuka kiwango. Huu msimu hamchukui ubingwa, ligi kuu mnamaliza nafasi ya 4. Simba is unstoppable. Haizuiliki, huwezi kumzuia Simba. Kesho mje hapa kwenye mechi. Kesho mje kwenye nini? Kwenye mechi. Tunaanza kufagia uwanja. Tunaanza kutoa pale matunguli, ilizi tunazitoa. Sisi hapa ndio Simba Sports, tunataka kuingaza Afrika msimu huu. Nashukuru.
Wanasema mpira ni matokeo ya dakika 90. Mbona umejipa matumaini ya ushindi siku ya kesho?
Nisikilize, sisi michuano si ni wakubwa sana kwenye michuano ya Kafu. Kafu si kutuambia wa saba tujabahatisha. Simba ni wakubwa, ishajieleza, tunajua mbinu za kucheza michuano ya Kafu. Yanga watakiwa wajifunze kupitia sisi. Watufuate sisi, watuulize. Kuna mazao Yanga leo, kuna kitu kimewasibu, mimi jana nimekiongea.